Mdogo sana. Haleluya, haleluya. Musa alikuwa amejichanganya wapi? Haleluya. Lakini Yesu akasema, wewe Musa, nilikutuma uwe taa kule Misri, ila kuna watu wangu nataka niwalete, uje nao wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya. Nikwambia, nilivimba nikakaa ndani ya miezi 6 nikiwa sifanyi huduma ya aina yoyote. Ndugu yangu, nilikuwa nasononeka moyoni, moyo ulikuwa unavuja damu, maana huduma ilikuwa ndani ya moyo wangu. Nilikuwa nimelemewa na mzigo, nililia sana, nililia, nilimwita Yesu, nisaidie Bwana, inatokea wapi? Yesu nisaidie. Na usiku wa manane Bwana wa siku akanijia, akaniambia, mwanangu Beatrice, inuka uangaze, inuka, inuka, iko nuru yako, iko nuru ndani ya macho yako, iko nuru ndani ya mikono yako, ninahitaji ukanitumikie. Nikasema, Yesu, naenda kukutumikia wapi? Maana milango yote imefungwa. Nimeambiwa nikiendelea kuombea watu sitapokea kale keupe. Haleluya, kale keupe mnakajua ni katakatifu sana, usipokapokea kale keupe wewe ni mnajisi. Haleluya, haleluya. Nikasema, Yesu, nimekatazwa. Nikamwambia usiku wa manane, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikafarijika, moyo wangu nikaona umefarijika, lakini bado nilikuwa na mzigo mzito moyoni. Nikasema, Yesu, naenda kuutoa wapi huu mzigo? Mbona unanielemea? Nikaanza kuona ninataka kuzimika, nikaanza kuona ninataka kuzimika. Ukiwa na huduma, ukiwa na maji ya uzima, weka moyoni mwako umekunywa. Ukitaka kuyatuliza utaanza kuzima, utaanza kuzima. Nilipoanza kuzima, nikasema Yesu nisaidie. Nikafunga maombi, nikaona ndio naelemewa, nikaacha kufunga maombi. Nilikuwa nafunga kwa mwezi mzima, ninakunywa chai kikombe kimoja nusu na ndazi moja mpaka mwezi mzima. Nikaambiwa wewe utakufa bure, mimi ninakutaka uokoke. Pamoja na maombi yako na kufunga, mimi si kitu kwangu, ninahitaji uokoke. Haleluya. Ninaona kuna mtu anajitabisha na kufunga maombi lakini hajaokoka. Ukiokoka ndiko kuna maombi ya uzima. Ndugu yangu, nilipolala kitanda kiliniwasha, huduma ilikuwa ndani yangu. Nililia na Yesu, nilimlilia Bwana, naomba unisaidie, iko siku moja niweze kuhubiri Injili. Ndugu yangu, mume wangu kesho yake akaenda kutembea senta, akakutana na mkutano mkubwa. Sema, akakutana na mkutano. Alipokuta mkutano, mchungaji aliyekuwa amesimama alikuwa mwanamke, lilikuwa ni mama linene kweli, linahubiri Injili. Alipolitazama akaona sura yangu kwamba na mimi mke wangu anaweza. Haleluya! Haleluya! Akiniambia, mke wangu, mke wangu, huku pamekucha, toka huku uje huku. Alinishauri mume wangu, nikasema acha kunifariji, mimi ninakaa huko huko nilikozuiliwa, niendelee kukaa huko huko. Bwana wa siku akanitokea usiku wa manane. Yesu akaniambia hivi, mwanangu Beatrice, ninataka uhame, hama kuanzia sasa hivi, nataka uhame, usije ukaizima huduma iliyoko ndani yako. Neno kwa mchungaji Sabuni atakwambia cha kufanya. Nikasema mimi simjui mchungaji Sabuni ni nani. Nikaambiwa yuko ndugu yako ambaye ni shemeji yako, atakuelekeza cha kufanya. Yuko Mwanza, mpigie simu. Nikampigia simu Inyamo, nikamwambia nimetumwa niende kwa mchungaji Sabuni. Mchungaji Sabuni ni nani? Mtumishi akaniambia mchungaji Sabuni yupo mzee mzee hivi, yuko Ibama. Fanya haraka, fanya haraka upeleke wito, fanya haraka, fanya haraka upeleke wito. Ndugu yangu, nilikimbia mafuta, sema alikimbia mafuta. Yaani nilipoona mtumishi wa Mungu nikaona sura ya Yesu, nikaanza kulia kabla hajaniuliza kitu, nikapiga magoti nikaanza kulia. Ananiuliza unalilia nini na wewe ni nani? Nikasema mimi ni kati ya watumishi wa Mungu waliozuiliwa kufanya kazi ya Mungu. Mzigo unanilemea, ninataka kupasuka. Akaniambia mwanangu tulia. Hapo hapo akaanza kuniita, mwanangu tulia, yapo maji ya uzima hapa, utakunywa utatosheka. Na haya maji ukiyanywa ni maji ya uzima ambayo hayapungukiwi kitu, hayajachakachuliwa, ni maji ya original, ni maji yenye utukufu, ni maji yenye nguvu ambayo ni Yesu ndani ya moyo wako. Ingawa yumo, nataka nikuongezee Yesu mzima, utembee naye, umuone Yesu ni nani. Haleluya, Haleluya tena. Akakifungua chuo akawaambia wasome kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mlango 13. Msomaji mzuri. Yohana 4 mlango 13 hadi wa 15.
Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akawaambia,
Linasemaje? Bwana Yesu akajibu akawaambiaje?
Kila anywaye maji haya,
Kila atakayekunywa haya maji au kila anayeyanywa hayo maji Ataona kiu tena.
ataona kiu tena. 14 inasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale,
14 inasema, walakini yeyote atakayekunywa yale maji atakayempa Kristo,
nitakayompa mimi, hataona kiu milele.
Hawezi kuona kiu milele. Shangilia wewe ambaye umekunywa maji ya uzima.
Amen.
Umeishia mstari wa ngapi?
Mstari wa 14a. B inasema, Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake,
Unasemaje? Bali yale maji nitakayompa
yatakuwa ndani yake,
yatakuwa ndani yake yule mwanadamu, chemichemi ya yale maji yatakuwa yakibubujika ndani ya nini?
chemchemi ya maji, yakibubujikia uzima wa milele, Uzima wa milele.
Atakuwa yanabubujika yale maji, maana ni chemichemi ya uzima wa milele. Yale maji yakiingia kwa mtu hawezi kuzimia. Yale maji yakiingia kwa mtu hawezi kufa. Atakuwa ni mshindi, atakuwa na ufufuo wa uzima, na siku ya mwisho atamuona Yesu. Tutapaa hewani mawinguni, maana ndiko kunako chemichemi zetu za uzima. Ameenda kutuandalia makao mema. Hakika jina langu likiitwa, mwanangu Beatrice njoo, wala msihangaike kulia. Akisema muda wote njoo mwanangu, wala msihangaike kulia, maana kipo kitu ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Ni kiti chenye utukufu, yaani ukikaa una starehe. Wengine watateseka, wale wanaoteseka ni wale wanaoiabudu miungu, ni wale waliotenda namba mbili, wameingia kwenye ufalme namba mbili, wanaabudu miungu. Ole wao, ole wao watu wale ambao wanaiabudu miungu, maana iko shida ndani ya maisha yao. Yohana 8:21. 8:21.
Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, basi akawaambia tena,
Basi akawaambia tena,
mimi naondoka,
mimi naondoka,
nanyi mtanitafuta,
nanyi mtanitafuta,
nanyi mtakufa katika dhambi yenu,
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mimi niendako ninyi hamwezi,
Anakokwenda wao hawawezi kufanyaje?
Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Ndio.
22 nasema,
Ishi hapo hapo, mtakatifu wa Mungu, na watosha sana huo mstari wale wapagani. Haleluya, watakatifu wa Mungu. Yesu anasema anaondoka. Neno la Mungu leo ninalifunga. Chuo kinafungwa, lakini bado chuo kitaendelea, kiko hapo. Ni chuo, sio sekondari ya dunia, ni sekondari ya mbinguni. Sio chuo cha duniani, ni chuo cha mbinguni. Wapo watumishi wa Mungu wanafundisha chuo pale, wapo wamemkwa wanafundishwa pale, madaraja mbalimbali yanafundishwa pale, iko chemichemi ya uzima pale. Ninakwambia ndugu yangu, kama umeng'ang'ania dhambi, umeng'ang'ana na ugoro, umeng'ang'ana na uzinzi, umeng'ang'ana na mazambi ambayo hayaeleweki, ni mazambi ya utisho. Ukimsomea mtu anachanganyikiwa, achana na hizo dhambi, maana Yesu ameenda kutuandalia makao mema. Unaambiwa acha dhambi utakufa. Wapo wandada walikufa kwenye gesti, ukiwa wanafanya mambo yao ndani ya gesti pale Runzewe, walimkuta yule mdada amewekewa pesa hapa kichwani, amenyongwa, amekufa. Ameuawa na nini? Pengine ni pepo Maimuna. Haleluya! Mimi sikujua aliuawa na nini. Haleluya, watakatifu wa Mungu. Ninakwambia yako maji ya uzima, ukianywa hautamani kuzimia kianani. Ukianywa yale maji hautamani kuoga kianani. Ukianywa yale maji hautamani kupiga mtu kianani. Ukianywa yale maji hautamani hata kumfyanza mwenzio. Yale maji yana utulivu, yale maji yana uzima, yanabubujika, hayana mwanzo wala mwisho. Ni Yesu Kristo Mwokozi. Haleluya! Takatifu Yesu ni mwema sana katika maisha ya mwanadamu. Unapoamua kuyachagua maisha ya Kristo, umechagua fungu jema. Zaburi 122 mlango wa kwanza. Zaburi ya 122:1 inatosha sana wa mstari mmoja.
Zaburi 122 mlango wa kwanza, moja tu, mstari moja tu unatosha.
Kitabu cha Zaburi sura ya 122 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, nalifurahi waliponiambia
Linasemaje mpendwa? Nalifurahia waliponiambia, au nilifurahi waliponiambia watakatifu walioshika maiki kama hapa, nilifurahia waliponiambiaje?
na twende nyumbani kwa Bwana.
Twende nyumbani kwa Bwana, njoo nyumbani kwa Bwana ni hapo, njoo nyumbani kwa Bwana ni hapo. Unatakiwa ufurahie moyoni mwako. Umeishia hapo hapo, imekwisha. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, maana nyumbani kwa Bwana mle kuna maji ya uzima, hakuna ngedere kukuhangaisha, hauwezi kuteseka mpendwa. Mimi aliponiambia hili jambo, mtumishi wa Mungu, natakiwa uokoke, maana ninaona kitu kikubwa ndani yako, uliko lazima utazuiliwa tu. Viwango ulivyo navyo sio vya huko, lazima atakukoma kwenzi. Nilimwangalia kama fala fulani, lakini Yesu alipoingia akasema, ninatuma wajumbe wangu, unaweka kiburi, ngoja nije mimi Bwana wa siku, lazima utalainika vichezo. Yuko mtu mmoja hapa anakataa sauti ya utumishi wa Mungu, anaiona ni ya kawaida sana, lakini yupo Bwana wa siku atashuka mwenyewe na viwango vyake. Haleluya! Ukiitwa namba 8 lazima uitike. Ukiitwa namba 9 lazima usaini. Ukiitwa namba 12 lazima uje. Ukiitwa namba 15 lazima areje. Maana Mwokozi anamuita, anamhitaji yule mwanaume, anamhitaji yule mwanamke, anamhitaji yule mtoto. Wala mimi sina wasiwasi, ninapohubiri ninamaliza, maana yeye Bwana wa siku atawarejesha kwenye maskani yake. Sina mashaka na Mungu wa Israeli aliye hai, sina mashaka na Mungu wangu, sina mashaka na Bwana wa siku. Ninajua utakuja tu, ni lazima uje, maana namba 8 inahitajika. Hayupo mwingine sasa wa kutugongea pale kwa ile namba 8. Na wewe jina lako tayari limesomwa mbinguni. Shiriagera Kikoro, njoo utaitwa Marko. Haleluya. Hakuna tena cha Shiriagera Kikoro wala Shiangawana wala wapo wanaga kutoka na kutajiwa, yote majina yatafutwa katika ulimwengu wa kiroho. Utapewa jina jipya, utapandiwa roho, utapandiwa roho wa Mungu ndani ya maisha yako, ukamwona Mwokozi ndani ya ufalme. Haleluya. Namalizia tu. Namalizia tu. Dakika 5 nyingi, pastor, unaingia uwanjani. Haleluya. Watu wa Mungu, sisi tunaabudu mtumishi wa Mungu tunachokijua. Pastor, tunaabudu sisi kitu tunachokijua. Wapo watu wengine wanaabudu vitu na miungu ambayo hawaijui. Miungu yao haineni wala haisemi wala haiongei wala haitembei. Mungu wetu anasikia, tena anatembea, tena anatenda, tena kwa viwango, tena kwa kuinua. Piga vigelegele. Yohana 4 mlango 20, Yohana 8:12, mstari mmoja tu tena. Yohana 8 mlango 12.
Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia tena
Inasemaje? Basi Kristo akawaambia tena.
akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yesu ndiye nuru ya ulimwengu.
Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
Yeye atakayeamua kumfuata Yesu ambaye yumo ndani ya hii sauti.
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Rudia tena msomaji mzuri.
Nitarudia.
Rudia.
Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12, neno linasema, basi Yesu akawaambia tena
8:12 inasemaje? Basi Kristo akawaambia kwa mara nyingine tena, akasemaje?
akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Akasema yeye ndiye nuru ya ulimwengu wote. Yesu ndiye ametuangazia, yeye ni nuru.
Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe.
Yeyote atakayeamua kumfuata Kristo hawezi tena kushuka gizani, hawezi tena kuingia kwenye ufalme wa giza, maana nuru itamwangaza kwenye maisha yake yote. Sema yote, sema yote.
Yote.
Ndani Yohana 4:21, 22, tukawaona wale wanaoabudu miungu wasiyojua. Sisi tunaabudu Mungu tunayemjua.
Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 21 neno linasema, Yesu akamwambia,
Nasemaje? Kristo akamwambia,
Mama, unisadiki,
Mama,
unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
nisadiki, saa inakuja ambaye hamtamwabudu yule Baba yenu katika huu mlima wala kule Yerusalemu kama matambiko yenu.
wala kule Yerusalemu. 22 inasema, ninyi mnaabudu msichokijua,
22 inasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho.
sisi tunaabudu.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Yupo mtu mwingine anaabudu asichokijua. Umepewa masharti yamekushinda na tena umeferi. Miungu imekuwa juu ya miungu yako, maisha yako yamekuwa nyuma kwa sababu unaabudu Mungu usiyemjua. Ni Mungu wa nani? Haumjui. Ni Mungu unamtumikia nani? Haumjui. Ukimwambia bibi, amka unisaidie kuoga, hawezi. Bibi, ninatembea unisaidie niweze kupata pesa, hawezi. Shetani akikukopesha, akikupa pesa, lazima uzilipe. Shetani akikupa mtoto lazima urudishe faida. Tena atakwambia nimekupa mtoto mmoja, nipatie watoto wanne. Wote wananyonywa damu na mashetani na majini ya kuzimu yanajishibisha damu ya uzao wako, maana unaiabudu miungu. Sisi damu yetu, damu ambayo inatutetea ni damu ya Mwokozi, ni damu ya Mfalme Yesu. Amejitoa sadaka kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Haleluya! Nimekombolewa mimi kwa damu ya gharama sana. Hiyo damu haipimiki mpendwa, ni damu ya gharama sana, ni damu yenye utisho, ni damu yenye baraka, ni damu ya ushindi, ni damu yenye mamlaka. Nikisema kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, falme za giza zote, mtaa wote, wachawi wasipite, inawezekana. Nikisema wachawi wasipenye kwenye ardhi, inawezekana. Iko damu ya Mwokozi, iko damu ya Mfalme Yesu. Haleluya! Hata sasa hivi bado ninarejea na kusema kwamba katika Kisesa, mnaita Kisesa eti? Kisesa. Ehe, Kisesa. Ninasema hivi kwa mamlaka niliyopewa na Yehova, Yehova Yehova Sham, Mungu wa Israeli aliye hai, ninafunga katika ulimwengu wa kiroho wachawi wasikatishe kwenye hii anga katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu wanateseka teseka, matumbo kuharisha, muhalo wa kila namna kwa sababu maji yamechafuka. Ninasema kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, ninazuia hizo roho zinazoingia kwenye maji kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya watakatifu. Ninasema hivi, mimi ni kuhani, nimetumwa na Mungu. Ninasema maneno haya, mtumishi wa Mungu yasikilize. Wachawi wasiingie madhabahuni wakatesa madhabahu za Mungu. Ninawaroki wote kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema hivi, watesi na wachawi, waganga na waganguzi wanaotumwa kuzimu, ni maajenti wa shetani, wanaingia kuharibu watumishi wa Mungu, wanaingia kuharibu washirika. Ninasema hivi, akikugusa ajikojolee mwenyewe kwa jina la Yesu. Akikugusa aanze kunya, aanze kuharisha, muda wote ni kuharisha kwa jina la Yesu. Ukiona umeanza kuharisha, mtu amekugusa, unambipi mtumishi wa Mungu kama una salio, unamwambia yule mtumishi alichokisema kimetendeka, maana kuna bibi amenigusa, kuna mdada amenigusa, ameanza kunywa, nifanyeje? Anaharisha mengi sana maji. Nikasema, atasema mtumishi wa Mungu, muache aongeze kuharisha, maana mharisho ni mdogo sana, aongeze roki, aendelee kuharisha, ataharisha, atajikojolea kwa jina la Yesu. Na ninasema hivi, kama hajaokoka, akikataa kuokoka, huyo mtu aliyekutesa akikataa kuokoka afe kwa jina la Yesu. Ila akikubali kuokoka, alafu tunaifungua roki, tunaifungua, anaacha kunya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sisi ni makuhani watumishi wa Mungu. Nikitamka neno Mungu anathibitisha. Na kweli akikugusa mtu ataanza kujiharishia, ataanza kuharisha, siketi hazivaliwi, gauni halivaliwi, maana roho limejaa muharo. Yesu amesema lazima ujiharishie, maana unagusa watakatifu wa Mungu, unagusa watumishi wa Mungu. Kunya mfululizo.
Mungu awabariki sana. Yesu. Yesu atume sana. Mnanipa muda kwa muda kachache. Ninasema hivi, iko siku nitakuja tena, lakini na mimi ninawakaribisha. Njoni Ikulu, njoni Ikulu, njoni na mimi kwangu muweze kuleta injili ya Bwana. Na pastor, mzee wa kanisa, chukua namba zao, nitawakaribisha hata mje saba, mje mhubiri injili, maana kuna watesi wanahangaisha. Ukija wewe mgeni, kuna maneno utakayotamka, Yesu atayathibitisha. Haleluya! Yesu apewe sifa sana. Mtumishi wa Mungu Inyama, njoo wabariki watu wako, alafu waendelee kuimba kwaya. Mungu awabariki. Siku nyingine nikija nitacheza, nitaimba. Najua sana kucheza. Haleluya! Barikiwe sana Inyambo.
Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuigwa kwa mbolo, sikio la kufa. Hata kama mhubiri atahubiri, kama ni sikio la kufa ni la kufa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunawakaribisha kwenye ibada zetu kwenye makanisa yote unayoyaona yako hapa Kisesa. We kama ni mpagani, ingia ingia, kamwabudu Mungu. Nisema ninayo machache tu, haya machache tu, baada ya hapo waimbaji wataendelea. Kwanza ningependa kutoa shukrani kwa wanakwaya wote mliotusapoti kwenye huu mkutano. Hebu naomba wanakwaya mlipo, simameni mchape makofi na vigelegele. Mungu awabariki sana. Na kwaya ya Bonge, msimameni mahala mlipo. Amina, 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 amina. Mungu awabariki sana. Lakini pia nilikuwa na neno juu ya kwaya ya mahali hapa ya kwamba tayari mnadaiwa. Hawa watu waliokuja kuwasapoti, mtakapoona barua zao mwende kwa mbio kabisa na mkawe watulivu kama mnavyowaona wao walivyo watulivu kwenye mkutano wetu. Kwa hiyo msiwe na upinzani wowote. Wao wamejitahidi, wamejituma, wameacha ibada, wameacha shughuli, kwa na ninyi wanawadai. Watu wanasema kukopa ni nini? Kukopa ni harusi, lakini kulipa ni msiba. Kwenu isiwe msiba, iwe sherehe. Na pia nilikuwa na tangazo la mwisho kiwapongeza wachungaji mliotushika mkono, mama wachungaji, watumishi na pia majirani wote. Mungu awabariki. Kuna maeneo mengine tu ukifanya hivi tayari barua kwa mwenyekiti, wanatupigia makelele, mara kituo cha polisi, yani mambo ya ajabu. Wanaona ni makelele, lakini majirani mnatuvumilia. Tumekuwa na mkutano mwezi wa 6 na huu wa 7, wa 8 tutapumzika kidogo, wa 9 tena Mungu akitubariki tutaendelea na mikutano mpaka watu wote wa Kisesa wamjue Yesu. Kwa hiyo Mungu awabariki majirani wote wa dini zote, Waislamu, Wakristo, wapagani, watu wote, Mungu awabariki.